Karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Tupo Korea Kaskazini. Kim Jong Un, Bwana Kiduku, amerusha kombora ambalo linashukiwa kuwa la masafa marefu zaidi na lengo kubwa ni kuitishia Marekani. Tunafahamu kwamba Korea Kaskazini na Korea Kusini amani hakuna kabisa, na ni kwa muda mrefu baina yao wapo katika mizozo mikubwa zaidi, na kubwa zaidi ni kwamba Korea Kaskazini imerusha kombora hilo ambalo linadaiwa kuwa ni la masafa marefu ICBM kuelekea baharini katika pwani yake ya mashariki, ikiwa Marekani imebakisha siku chache kuingia katika uchaguzi. Jeshi la Korea Kusini limesema tukio hilo linakuja wakati uhusiano kati yake na Korea Kaskazini ukizidi kuwa ni mbaya zaidi. Kombora hilo ambalo limerushwa, wengi wanadai kabisa kwamba ni kwa lengo la kuitishia Marekani. Korea Kusini ilikuwa imeonya siku ya Jumatano kwamba Kaskazini ilikuwa inajiandaa kuirusha ICBM yake wakati wa uchaguzi wa urais nchini Marekani tarehe 5 ya mwezi Novemba, lakini wameirusha sasa na uchaguzi haujafika. Lakini wao walionya siku ya jana Jumatano kwamba Korea Kaskazini wanajipanga kurusha ICBM yake wakati wa uchaguzi wa urais nchini Marekani tarehe 5 ya mwezi Novemba. Mara ya mwisho Korea Kaskazini ilirusha kombora la ICBM mwezi Disemba mwaka jana, kinyume na vikwazo vya muda mrefu na vile vile vya Umoja wa Mataifa. Nchi jirani na Japan ilisema kuwa ilifuatilia urushaji wa kombora wa Alhamisi na kuongeza kuwa kombora hilo lilitarajiwa kuanguka baharini. Na tukio hilo la Alhamisi linakuja baada ya Korea Kusini na Marekani kuishutumu Korea Kaskazini kwa kutuma wanajeshi wake nchini Urusi kusaidia vita vya Vladimir Putin nchini Ukraine. Kudaiwa kuwepo kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi kumeongeza wasiwasi kuhusu kuimarika kwa uhusiano kati ya Rais Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Hii ni habari kubwa mno. Kombora hili ambalo limerushwa, Korea Kaskazini imezindua kombora hilo jipya la masafa marefu Alhamisi katika jaribio lake la kwanza katika karibu mwaka mmoja la silaha iliyoundwa kutishia Amerika bara na kutokea siku chache kabla ya uchaguzi wa Amerika. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un aliamuru jaribio hilo la kombora na alikuwa kwenye eneo la kurushia akiita uzinduzi huo hatua ifaayo ya kijeshi kuonyesha azma ya Korea Kaskazini kujibu hatua za madai yake ambazo zimetishia usalama wa Kaskazini, kulingana na wizara yake ya ulinzi. Marekani na Korea Kusini na Japani pia walikuwa wakitambua silaha hiyo kama ICBM na kulaani urushaji huo wakisema unaibua mvutano. Uzinduzi huo ulikuja huku Washington ikionya kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini waliovalia sare za Urusi wanaelekea Ukraine, uwezekano wa kuongeza vikosi vya Urusi na kujiunga na vita. Korea Kaskazini ilithibitisha uzinduzi huo saa chache baada ya majirani zake kugundua kurushwa kwa kile walichoshuku kuwa ni silaha mpya na hatari zaidi inayolenga Marekani bara. Kauli hiyo ilikuwa ya haraka isivyo kawaida, kwani Korea Kaskazini huwa inaeleza majaribio yake ya silaha siku moja baada ya kutokea. Ninathibitisha kwamba DPRK haitabadilisha kamwe njia yake ya kuimarisha vikosi vyake vya nyuklia, Kim alisema. Kulingana na taarifa ya Wizara ya Ulinzi wa Korea Kaskazini iliyobebwa na vyombo vya habari vya serikali, DPRK inawakilisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea, jina rasmi la Korea Kaskazini. Wakuu wa pamoja na wafanyakazi wa Korea Kusini walisema kuwa Korea Kaskazini ingeweza kufanyia majaribio kombora jipya la masafa marefu lenye nishati thabiti. Makombora yenye propela thabiti zilizojengwa ndani ni rahisi kusongeshwa na kujificha na yanaweza kurushwa kwa haraka kuliko silaha zinazoendesha kionevu.
Msemaji wa JCS Lee Sang-jun alisema kuwa uzinduzi huo unawezekana ulifanyika kwa wakati wa uchaguzi wa Marekani katika jaribio la kuimarisha mamlaka ya baadaye ya mazungumzo ya Korea Kaskazini. Alisema kombora la Korea Kaskazini lilirushwa kwa kona ya juu inaonekana kukwepa nchi jirani. Waziri wa ulinzi wa Japan Jenerali Nakatani aliwaambia waandishi wa habari kwamba muda wa kombora hilo uliruka kwa dakika 86 na urefu wake wa juu zaidi wa kilomita 7,000, yaani maili 4350, ulizidi data inayolingana na ya majaribio ya awali ya makombora ya Korea Kaskazini. Lee, msemaji wa jeshi la Korea Kusini, alisema Korea Kusini inatathmini kama hiyo kwenye uzinduzi wa Alhamisi. KCNA ilisema sifa za safari za ndege za uzinduzi huu zilizidi zile zilizosajiliwa kwa urushaji wa makombora yake ya awali, lakini haikueleza kwa undani tofauti hizo. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani, Sean Savett, aliita uzinduzi huo ukiukaji wa wazi wa maazimio mengi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambayo inaleta mvutano na hatari ya kudhoofisha hali ya usalama katika eneo hilo. Savett alisema Marekani itachukua hatua zote muhimu ili kuhakikisha usalama wa nchi ya Marekani na washirika wake wa Korea Kusini na Japan. Korea Kusini na Japan zilishutumu uzinduzi wa Korea Kaskazini kwa kutishia amani ya kimataifa na walisema wanashirikiana kwa karibu na Marekani katika jaribio la hivi punde la silaha za Korea Kaskazini. Lee alisema kuwa Korea Kusini na Marekani zinapanga kutosha mazoezi ya kijeshi ya pande mbili na yale ya pande tatu yanayohusisha Japan kujibu vitisho vya Korea Kaskazini. Yaani waungane Marekani, Korea Kusini pamoja na Japan kufanya majaribio ya pamoja. Lengo ni kujibu vitisho vya Korea Kaskazini. Lee alisema kuwa kombora hilo huenda lilirushwa kutoka kwa gari la kurusha Eskeli 12, jukwaa kubwa zaidi la kurushia simu kaskazini ambalo lilifichua mnamo Septemba. Kuzinduliwa kwa gari hilo kumezua uvumi kuwa Korea Kaskazini inaweza kutengeneza ICBM ambayo ni kubwa kuliko zilizopo. Korea Kaskazini imepiga hatua katika teknolojia yake ya makombora katika miaka ya hivi karibuni, lakini wataalamu wengi wa kigeni wanaamini kuwa nchi hiyo bado haijapata kombora linalofanya kazi lenye silaha za nyuklia ambalo linaweza kushambulia bara la Marekani. Wanasema Korea Kaskazini ina uwezekano wa kuwa na makombora ya masafa mafupi ambayo yanaweza kusambaza mashambulizi ya nyuklia kote Korea Kusini. Mojawapo ya vikwazo vya kiteknolojia ambavyo Korea Kaskazini bado inakabiliana nayo ni silaha zake kuwa na uwezo wa kustahimili mazingira magumu ya kuingia tena anga hewa. Maafisa na wataalamu wa Korea Kusini awali walisema Korea Kaskazini inaweza kuzindua ICBM kwa njia ya kawaida ili kuthibitisha uwezo huo. Lee alisema uzinduzi wa pembe ya juu kama jaribio la Alhamisi hauwezi kuchunguza teknolojia ya gari la kuingia tena la kombora. Alisema kuwa uchambuzi zaidi unahitajika ili kujua ni kwa nini Korea Kaskazini haikufanya uzinduzi wa kawaida siku ya Alhamisi. Lakini shirika la kijasusi la kijeshi la Korea Kusini liliwaambia wabunge Jumatano kwamba Korea Kaskazini inakaribia kufanya majaribio ya kombora la masafa marefu lenye uwezo wa kufika Marekani na pia kuna uwezekano kuwa imekamilisha maandalizi ya jaribio lake la saba la nyuklia. Korea Kaskazini ilifanyia majaribio kombora la masafa marefu kwa mara ya mwisho mnamo Disemba mwaka 2023 iliporusha ndege ya Hwasong-18 iliyokuwa ikiendeshwa kwa nguvu. Katika miaka miwili iliyopita, Kim ametumia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kama dirisha la kuongeza majaribio ya silaha na vitisho, huku pia akipanua ushirikiano wa kijeshi na Moscow. Hivi majuzi Korea Kusini, Marekani na wengine wameshutumu Korea Kaskazini kwa kutuma maelfu ya wanajeshi kusaidia vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Wamesema Korea Kaskazini tayari imesafirisha silaha, makombora na silaha nyingine za kusafirisha hadi Urusi.
Uwezekano wa Korea Kaskazini kushiriki katika vita vya Ukraine kungeashiria uongezeko kubwa. Korea Kusini, Marekani na washirika wao pia wana wasiwasi kuhusu kile ambacho Korea Kaskazini inaweza kupata kutoka kwa Urusi kama malipo ya kujiunga kwa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kando na mishahara ya wanajeshi wake, wataalamu wanasema Kim Jong Un kuna uwezekano anatumai kupata teknolojia ya hali ya juu ya Urusi ambayo inaweza kukamilisha makombora yake yenye uwezo wa nyuklia na kujenga mfumo wa kutegemewa wa uchunguzi wa anga za juu. Kim pia anaweza kutaka ndege za kivita za Urusi na kusaidia kuboresha silaha za kawaida za Korea Kaskazini. Siku ya Jumatano, waziri wa ulinzi Lloyd Austin alisema wanajeshi wa Korea Kaskazini waliovalia sare za Kirusi na kubeba vifaa vya Kirusi wanaelekea Ukraine. Katika kile alichokiita maendeleo hatari na ya kutatanisha, Austin alisema uwezekano ni mkubwa sana kwamba Urusi itatumia wanajeshi katika mapigano. Austin alizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Washington na walinzi wa ulinzi wa Korea Kusini Kim Jong Haun. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol wiki iliyopita aliibua uwezekano wa kuipatia Ukraine silaha huku akisisitiza kwamba serikali yake haitakaa bila kufanya kazi kuhusu ripoti ya kutumwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini. Korea Kusini ilisema Jumatano kwamba Korea Kaskazini imetuma zaidi ya wanajeshi 11,000 nchini Urusi na kwamba zaidi ya 3,000 kati yao wamesogezwa karibu na uwanja wa vita magharibi mwa Urusi. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini uzinduzi wa kombora hili ambalo ni la masafa marefu na linaweza kufika hadi Marekani imekuwa ni tishio kubwa kwa Marekani. Umeona hapa Marekani, Korea Kusini na Japan wanaweza wakafanya mazoezi ya pamoja, lengo kujibu jaribio hili la kurusha kombora ambalo limefanywa na Korea Kaskazini. Kim Jong Un anawapa pressure sana huko. Kubwa tuachie mwani yako, lakini endelea kwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.